Nĩndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta, na niko na furaha sana kufika hapa Mwiki PCEA kwa ibada ya kumuaga elder wetu Penina, na pia kuja kuambia Bwana asanti kwa kutupatia maisha, kwa kutupatia afya, ndio tuweze kuendelea na jukumu zetu za kila siku. Kwa hivyo nimekuja hapa na timu kubwa, na timu hii yetu ni wale mashujaa wa nchi hii. Hao ni viongozi ya kipekee ambaye hawezi uza nchi yao kwa tumbo zao. Ici nĩ itungati cia bũrũri na njamba citũ cia rũrĩrĩ. Kwa hivyo vile mchungaji amesema, wacha nifanyie hao introduction. Tuanze na women rep, kuja tu Gacheri kuone. Huyu anaitwa Njeri Maina, mheshimiwa Gacheri Gaito ni kiongozi shupavu pale Kirinyaga. Gakona hau gatirĩ nyama ingĩihũra mũkuha. Gatagatĩ ka matũ nĩ hakiri theri na nĩ wakiri wa bata mũno, mũhũrĩre irũĩ. Asante. Pia niko na mama wetu ngatha itũ ya rũrĩrĩ, Mheshimiwa Jane Kihara wa pale Naivasha. Na ũyũ o gĩthurano agwĩragia arũme anana mũgwanja akamaiga thĩ. Mpigieni makofi. Niko na seneta wetu wa Murang'a, Senator Joe Nyutu. Huyu pia ni kiongozi wetu wa maana sana pale Murang'a, katika hapa Mlima Kenya na Kenya nzima. Aya neo mageragia kuheo mamilioni ma mbeca makiuga matingĩendia rũrĩrĩ. Asante, mũhũrĩre irũĩ. Niko na mjumbe wetu wa Kipipiri pale Nyandarua, Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Ũyũ nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ wa kũrĩa Kipipiri, mũhũrĩre irũĩ. Pia niko na mheshimiwa wa Mukurweini, Bwana Mheshimiwa John Kaguchia. Gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na nĩ wakiri wa bata mũno, nĩ mũmuonaga kũrĩa ma TV-inĩ nĩguo, no ũyũ ndangĩendia rũrĩrĩ, nĩ mũndũ wa bata, mũhũrĩre irũĩ. Niko na mheshimiwa hapa Nairobi wa Embakasi North, Bazu, Mheshimiwa Gakuya ni wa Embakasi North, na mimi najua kuna maneno mnapanga na yeye. Kuri maundu murabangana nake. Ĩno nĩ njamba ya bata mũno mũno mũno, mũhũrĩre irũĩ. Niko na mheshimiwa seneta wa Nyandarua, Bwana Methu. Sijui moderator tu kama ungenikubalia tu kwa niaba hao wengine wote aseme tu just one one moja tu.
Mheshimiwa, anaonekana demand iko juu. Kwa sababu ya hivyo tukubali atusalimie na aseme.
Asante sana moderator wetu, Your Excellency Deputy President na viongozi wote ambao nimepatiwa nafasi ya kuwa represent. Na ndio mmenipatia nafasi ya kuwa represent kwa sababu mimi ndio mdogo sana kwa miaka kuliko ambao tuko nao hapa, isipokuwa sheria amenishinda. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuja kuungana na nyinyi. Na Your Excellency, nimeambiwa hapa sio parish imekuja, ati hapa nyinyi mnakuwaga hivyo every time, every Sunday. Mko wengi sana na mnapendeza sana na muendelee kumtukuza Mungu. Mwisho kabisa, Your Excellency, tunakuombea.
Tunakuombea, tunasimama na wewe. Na ile kitu tunataka kusema, sisi tutaendelea kushikilia mahali ya kusema ukweli, kushikilia mahali ya kusema ile kitu inahusiana na watu wetu. Nyinyi mnajua, na mimi sitaki moderator kwa sababu najua hapa tuko kwa madhabahu. Kwa madhabahu ndio mtu analeta shida zake. Kwa madhabahu ndio mtu anakuja kusema mniombee. Kwa madhabahu ndio tunakuja kusema muombee Rigathi Gachagua. Kwa madhabahu ndio tunasema mtuombee sisi kama viongozi. Mnajua mimi na senator wa Kiambu Karungo Thang'wa tuliwekwa kwa DCI. Tuliwekwa kwa DCI siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, ati kwa sababu tumesimama na Rigathi Gachagua. Muendelee kutuombea kwa sababu hata watushike, watufunge, wafanye namna gani. Sisi tutaendelea kusimama hapo na tutaendelea kupeleka Kenya yetu mbele. Mwisho kabisa, moderator wetu, nimekubaliana na wewe. Umesema kitu mzuri sana. Mtu akipatiwa nafasi ya kuweka legacy, aweke ile legacy inafaa. Ndio maana mimi nataka niseme kwa wale ambao tupatiwa nafasi ya uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine, kama umepatiwa nafasi ya uongozi na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi, ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC, na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC, weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu tunataka mwaka 7. Mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha. Wananchi warudi kwa debe, wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Moderator, kwanza niseme asante sana kwa kutupatia nafasi kuja katika hii ibada ya Elder Penina. Mimi nimefurahi sana watu ya Mwiki kwa sababu nimeangalia yale mumepangia Mwenyezi Mungu ni makubwa.